Tuko mnada namba 4, na mimi kama makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Nachingwea nimekuwa nikihudhuria minada hii yote. Wakati wataalamu wanaendelea kusamalize kuona uhalisia wa bei kwenye kila ghala ukoje, lakini kiuhalisia mnada huu bei imeongezeka. Sasa nitoe wito kwenu. Nimeona mama zangu hapa mmevaa kamba shingoni, maana yake tuko kwenye wakati wa manyago. Niwasihi na kuwaomba sana, mazao haya ambayo tunajipatia fedha hizi za msimu huu wa ufuta, pamoja na shughuli za mila na desturi tulizonazo, tujifunze kujiwekea akiba ya chakula. Sote tunafahamu kwamba wilaya ya Nachingwea tumepata na changamoto ya tembo kwenye maeneo mengi pamoja na kata hii ya Mkoka. Kwa hiyo uhaba wa chakula upo, hiyo haina ubishi na sisi ni mashuhuda. Kwa hiyo ninawaomba kwa fedha hizi ambazo tutapata kupitia msimu huu wa ufuta tujiwekee akiba ya chakula.
Nitumie fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru sana katika jambo hili ambalo limeendelea katika mnada wa 4 wa uuzaji wa ufuta na hasa katika eneo hili la Mkoka. Kwa maana tunawashukuru ambao mmewezesha jambo hili kuenenda na kutimia ipasavyo, uongozi wa kijiji, uongozi wa kata. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia anatoa shukrani zake za dhati kwa maana ya watu ambao ni wataalamu wa huu mfumo, viongozi wa TMX. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anatambua juhudi na kazi kubwa hii ambayo mnaifanya, kwa hiyo anawashukuruni sana. Lakini sanjari na shukrani hizo, ambao wanakuwa wanawezesha jambo hili pia litimie, basi ni wenzetu wa chama kikuu Runali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia anatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa Runali, makamu mwenyekiti pamoja na meneja na timu yako kwa namna ambavyo mnakuwa mnajipanga na hatimaye tumeanza mnada namba 1 na hatimaye leo tuko kwenye mnada namba 4. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nawashukuru na kuwapongezeni sana katika kazi kubwa hii ambayo mnaifanya.
Naitwa Mohamed Ali Kambanga, ni mkulima kutoka kijiji cha Mkoka, kata ya Mkoka, wilaya ya Nachingwea. Huu mfumo mimi nafikiri unatusaidia sana wakulima kwa sababu umekuja kwa nyakati mzuri, umetuwezesha sisi kuuza mazao yetu kwa bei ya juu. Hata hivyo unatusaidia kupata fedha zetu kwa wakati. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kwa kutuletea mfumo huu mzuri ambao unatusaidia.
Kwa majina naitwa Jahida Hassani, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika Runali ambacho kinahudumia wilaya za Ruangwa Nachingwea na Liwale. Kama ambavyo mmeshuhudia hivi punde, tulikuwa tumemaliza mnada wetu wa 4 wa chama kikuu cha ushirika Runali kwa zao la ufuta, na ni mwendelezo wa minada mitatu ambayo imepita. Sasa hivi tuko mnada wa 4. Kama ambavyo mmeshuhudia, kwanza kwa mnada huu kuna kuongezeka kwa bei. Bei za mnada uliopita na za sasa hivi ni zimeongezeka. Kwa hiyo tunawashukuru wanunuzi wetu kwa hilo. Umeniuliza swali kwamba mfumo ni mpya na maboresho yake ni yapi? Maboresho ya mfumo huu, kwanza kama ambavyo mmeshuhudia, tulikuwa tuna live bidding online, mnunuzi anabidi online. Umuhimu au uzuri wa huu mfumo ni kwamba wanunuzi popote pale walipo wana uwezo wa kufanya ushindani, na ushindani ni wa wazi kama ambavyo inaonekana. TMX ni uwazi na ushindani ni wa wazi. Kwa hiyo mtu akiona mwenzake ameweka 3,000 ngapi, ana uwezo wa kumpandia, ana uwezo wa kumpandia. Lakini pia ushirikishaji wa wakulima, wakulima pia wanaona namna gani bei zinabadilika badilika, kama ambavyo mmeona mtaalamu wa TMX alivyokuwa anaelezea kwamba bei ya sasa hivi hiyo, mnunuzi wa kwanza ameweka 1,100 ngapi, mnunuzi wa pili ameweka hivyo. Kwa hiyo umuhimu kwanza kabisa wa TMX kwamba ni live na inahamasisha zaidi ushindani kwa wafanyabiashara. Mfumo huu pia umerahisisha sana, wanunuzi wanalipa kwa wakati. Malipo yanafanyika kwa wakati kama ambavyo umeshuhudia. Sisi mpaka sasa hivi tunaingia mnada wa ngapi huu? Wa 4 huu. Mnada wa 3 tumeclear, wakulima wengi tumelipa, asilimia kubwa ya wakulima tumelipa. Wale viongozi wa vyama vya msingi ambao wameleta malipo yao, wameleta majina ya wakulima kwa wakati, tayari tumeshafanya malipo. Kwa hiyo hakuna changamoto ya ucheleweshaji wa malipo ya wakulima.